Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swali zuri sana. Tangu mwanzo Chama cha Mapinduzi kimekuwa na mchango mkubwa sana katika ukombozi wa bara la Afrika. Ifahamike kutoka miaka ya 60, 70, 80 na 90 mwanzoni, Chama cha Mapinduzi kilikuwa ndio kimepewa uongozi wa kamati ya ukombozi ya kusini mwa Afrika.
Labda chama kina.
Kipindi kile akiwepo Brigedia Jenerali mstaafu Hashim Mbita, ambaye alikuwa sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopewa dhamana ya kusimamia zoezi la ukombozi wa kusini mwa Afrika wakati huo. Wale ambao umri wao umechangamka wanakumbuka ya kwamba Tanzania ilichangia fedha, ilichangia pia wapiganaji kwa maana ya askari wetu na vifaa vya kivita kwenda katika nchi zilizokuwa bado hazijapata kukombolewa kisiasa. Na Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kilikuwa kinaongoza mapambano ya muunganiko wa vyama ambavyo vinafahamika hata leo kama vyama vilivyokuwa mstari wa mbele wa kuleta ukombozi wa bara la Afrika. Sasa ukihusu nini ambacho kinafanyika sasa na tukiwaangazia viongozi wa Afrika akiwepo ndugu John Pombe Joseph Magufuli katika kuleta ukombozi wa kiuchumi katika bara la Afrika, utafahamu ya kwamba Mwalimu Nyerere alisema ukombozi wa kisiasa ulishakamilika, sasa tunahitaji ukombozi wa kiuchumi. Na itafahamika ya kwamba ndugu Magufuli ni mwenyekiti wa nchi Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizoko Kusini mwa Afrika SADC, na katika uongozi wake huu amefanya mageuzi makubwa ikiwemo kuleta mashirikiano ya pamoja kiuchumi na katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, sekta za uchumi, usafirishaji, na amekuwa mstari wa mbele kuwakumbusha ya kwamba Waafrika lazima tufanye kazi kwa pamoja. Iko mifano kadhaa ambayo nchi za Afrika zinaweza zikaiga kwa maana ya ukombozi wa kiuchumi, lakini kwa ujumla Tanzania imepewa heshima ya kuwa kiongozi wakati wote, hata tunapokutana katika vikao na nchi zingine za Afrika na hasa kusini mwa Afrika, Tanzania hupewa uwenyekiti wa heshima kwa sababu tumepata heshima hiyo tangu mwanzoni. Kwa mfano jambo moja kubwa limefanyika. Unajua hapa Tanzania hatujawahi kujenga muundombinu mkubwa kabisa kwa kujitegemea wenyewe. Ukiangalia mabwawa ya kuzalisha maji ambayo yanatumika kusukuma mitambo ya kuzalisha umeme, yote yalijengwa kwa usaidizi wa namna fulani, lakini katika uongozi huu wa awamu ya tano umegundua ya kwamba tumeanza kujenga bwawa kubwa kabisa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere kule mkoani Pwani, wakipakana na Morogoro na Pwani. Katika eneo hilo Tanzania inakuwa mfano mwingine wa kujipatia kujitegemea kuzalisha nishati ya umeme ambao ni msingi mkubwa wa ukombozi wa kiuchumi.
Naam, shukran sana Humphrey Polepole. Hayo alikuwa akitueleza katika upande wa chama, lakini kama alivyokueleza, tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye tutajadili naye kwa pamoja usiku wa leo kuhusiana na namna gani basi viongozi wa sasa wanapambana kuwakomboa wa Afrika hasa katika swala zima la kiuchumi. Tunafahamu pia katika mambo mbalimbali hasa baada ya muungano huu wa Afrika kulikuwa kuna swala zima pia la masuala ya kisiasa, lakini hii leo basi tunapenda tuangazie katika swala zima la kiuchumi, na tunaye basi Goodluck Ngingo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Pengine moja kwa moja tuanze kuangazia kwa nchi ya Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Tanzania ina nafasi gani katika ukombozi wa bara la Afrika?
Tanzania ina nafasi kubwa sana katika ukombozi wa bara la Afrika. Ukianza katika ukombozi wa awamu ya kwanza ambao ulikuwa ni ukombozi wa kisiasa, ambako Tanzania ilikuwa ni makao na ngome ya vikundi mbalimbali na vyama mbalimbali ambavyo vilikuwa vikipigania uhuru wa kisiasa katika nchi zao. Lakini ukija pia katika awamu ya pili ya ukombozi ambayo ni ukombozi wa kiuchumi wa bara la Afrika, Tanzania bado ina nafasi kubwa sana katika bara la Afrika na hususan katika jumuiya za kikanda. Na hili pia limeweza kudhihirika wazi katika kipindi hiki ambacho cha mapambano dhidi ya virusi vya corona, ambako unaona ya kwamba Tanzania kupitia serikali na Rais Magufuli alisema ya kwamba Ameacha mipaka wazi ili kuweza kusaidia nchi zingine za Kiafrika ambazo zinaitegemea Tanzania katika namna ya kupitisha bidhaa muhimu na shughuli zao za kiuchumi zisiweze kusimama. Kwa hiyo unaona kwamba nafasi ya Tanzania ni kubwa sana katika nyanja zote za ukombozi wa bara la Afrika, na hasa katika awamu hii ya kiuchumi, katika namna ambavyo tunashirikiana na majirani zetu na katika namna pia ambavyo tuliweza kuacha mipaka yetu wazi katika kipindi hiki cha virusi vya corona iweze kutumika kusaidia nchi zingine na kupitisha bidhaa muhimu ambazo zimeendelea kuwasaidia katika mienendo yao maisha pamoja na uchumi.
Lakini tukiangalia bara hili la Afrika lilikombolewa basi na viongozi wale ambao tunawaita waasisi. Ni kwa namna gani tukiangazia kwa sasa viongozi waliopo wanayaishi yale ambao waasisi wetu waliyafanya?
Sasa hivi Afrika ni wachache ambao wanayaishi mawazo ya waasisi wetu wa Afrika, kwa sababu waasisi wetu walisema wametupa uhuru wa kisiasa, lakini wakatuachia kazi kizazi cha sasa, hususan viongozi wa sasa katika kuikomboa Afrika kiuchumi. Na namna pekee ya kuikomboa Afrika kiuchumi ni kwa hizi nchi za Kiafrika zenyewe kushirikiana kiuchumi na pia kuondokana na utegemezi. Utegemezi kwa maana ya kwamba kupunguza mikopo ambayo inakuwa si lazima, ambayo wanakopa kutoka katika nchi za kimagharibi, umeona, ama katika taasisi za fedha za nchi za kimagharibi. Lakini unaweza ukaona kwamba viongozi wengi wa sasa wa Kiafrika wamekuwa zaidi wakiendelea bado kwenda na mwenendo wa kuwa tegemezi katika hizi nchi za kimagharibi, katika utegemezi wa misaada na mikopo pia, na hata namna mambo yanavyokwenda. Na unaweza ukaona tathmini fupi, mfano kwenye janga hili ambalo limekumba dunia nzima la corona, kuna baadhi ya viongozi wa Afrika walikuwa wanategemea zaidi maelekezo kutoka katika nchi za kimagharibi na wengine pia hata mikopo ya kifedha kutoka katika nchi za kimagharibi. Lakini hii mikopo haiwakomboi wa Afrika kiuchumi, zaidi inatoa mizigo kwa wananchi wa Kiafrika. Lakini kuna baadhi ya viongozi wachache, mfano unaweza kuona Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye alisema anaomba zaidi zitolewe taafifu za malipo ya mikopo badala ya kutolewa mikopo ya kifedha. Kwa hiyo hayo ndo mawazo ama fikra ya viongozi wa sasa ambao wanatakiwa nayo katika namna gani ya kushirikiana na hizi nchi za kimagharibi ili kuweza kuzikomboa nchi zao, kwa sababu kwa nchi ambazo zimechukua mikopo kwenye hizi taasisi za kifedha, manake baada ya kuisha corona watatakiwa sasa kuanza kurejesha mikopo, na hii manake itapunguza shughuli za kimaendeleo ama miradi ya maendeleo ambayo ingeweza kusaidia Afrika katika kuweza kukomboa. Lakini kwa wale viongozi wachache ambao hawakuchukua mikopo na badala yake walitafuta namna za ndani za kuweza kupambana na haya majanga, wana nafasi sasa ya fedha watakazokuwa nazo ama mikopo watakayochukua kuelekeza katika miradi ya msingi ya maendeleo ambayo ndio msingi sasa wa kuweza kukomboa Afrika kiuchumi, kama ambavyo umeona kwamba baadhi ya serikali ama jumuiya za kikanda ambazo zimejikita zaidi katika miradi ya miundombinu na miradi ya kimkakati ya nishati kuhakikisha wanakuwa na mazingira sasa ya kuweza kuwawezesha kuweza kuwa na uchumi wa viwanda ambao ndio unaweza kuwa msingi mkubwa wa kuikomboa Afrika kiuchumi na kuachana na utegemezi. Mathalani hata sasa unaweza ukaona katika nchi ambazo zimepata mikopo kwenye hizi taasisi za kifedha, bado nchi zile zile zinarudi katika zile nchi za kigeni katika namna ya kununua vifaa tiba vya kupambana na virusi vya corona. Kwa hiyo unaona kwamba fedha zimekuja lakini zinarudi tena nje. Lakini katika nchi chache ambazo wameweza kuhimiza katika uzalishaji wa vifaa tiba katika viwanda vya ndani, wao wanaondokana na utegemezi ule ambao upo. Sasa ni bado tuna safari ndefu, ingawaje baadhi ya viongozi wa Afrika wanaonyesha uelekeo mzuri wa namna ambavyo viongozi wengine wanapaswa kufanya ili Afrika iweze kujitegemea.
Good luck, pengine tulizoea hapo awali kuona kwa hisani ya kwa msaada wa, lakini kwa sasa hatuyasikii hayo maneno. Pengine huu ndio ukombozi ambao tunauzungumzia wa kiuchumi kwa Mtanzania. Na je, viongozi wa nje waige nini kutoka kwa Rais Dr. John Magufuli?
Kuna mambo mengi ambayo ya kuiga kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa awamu ya tano, kwa sababu moja, amesimama akionyesha alama ya Uafrika au Pan-Africanism, ya kwamba kwa kuthamini vitu ambavyo vya Kiafrika. Mathalan unaweza ukaona ya kwamba yeye ni mtaalamu na pia anaheshimu maelekezo ya kitaalamu, lakini bado aliweza kuelekeza kwa baadhi ya wananchi wake ambao wanaongoza kuweza kutumia vitu ambavyo vinapatikana Tanzania ama vitu ambavyo vya asili ya Kiafrika katika namna ya kuweza kupambana na ugonjwa wa corona. Na pia unaweza ukaona kuna baadhi ya vitu vingi hususan misaada aliweza kuitilia mashaka ya kusema kwamba si misaada yote inayokuja kutoka nje ina maana ya kwamba kutaka kuwasaidia Waafrika, lazima itazamwe na kuangalia kwamba ni je kweli imekuja kwa ajili ya kuwasaidia Afrika ama ina maana nyingine. Kitu ambacho unaweza kuona baadhi ya viongozi wengine wa Afrika Walichukua muda kuweza kulifanya hili jambo la kuweza hata kufungua na kuruhusu wananchi wao kuweza kufanya shughuli za kiuchumi. Lakini kingine kikubwa kwamba unaweza ukaona kwamba ni rais ambaye anajua nini majukumu ya kuwa kiongozi wa nchi. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba nchi yako inakuwa salama, lakini pili ni kuhakikisha unalinda uhai na uchumi wa watu wako, kitu ambacho yeye amekisema mara kadhaa ya kwamba mojawapo ya hatua alizochukua kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu stahiki na wananchi wanajua nini cha kufanya na wananchi kuweza kuchapa kazi, kuweza kuchangia uchumi wa Tanzania badala ya kujitegemea, badala ya wale viongozi wachache ambao wao wamekuwa wakifuata zaidi maelekezo ya kimagharibi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiathiri wananchi wao. Unaweza ukaona baadhi ya nchi chache za Afrika ambazo waliweza kufungia wananchi wao, wananchi walikuwa wanaandamana na wengine walikuwa wanafanya vurugu kwenye kupata chakula, ambayo ule si msingi wa kuweza kuendeleza watu wako. Kwa hiyo unaona katikati ya changamoto za majanga ya kiafya na ya uchumi, lakini ameonyesha namna gani ambavyo kama kiongozi mkuu wa nchi unatakiwa ufanye katika kuwaongoza watu wako. Na jambo lingine kubwa ameonyesha kabisa kwamba ukiwa kiongozi lazima kwanza uwape moyo watu wako, kama ambavyo baba wa taifa aliwahi kusema ya kwamba moyo kabla silaha, kwamba kushinda jambo lolote kwanza unahitaji kuwa na moyo na unahitaji kuondoa hofu, kitu ambacho kwa baadhi ya viongozi wachache wa Kiafrika kilikuwa kinakosekana. Unakuta walikuwa wanawatia hofu wananchi wao. Sasa kwa hiyo wao pia wana namna bora ya kuweza kujifunza kuona kwamba Waafrika wenyewe tunaweza, Waafrika tunaweza kutumia rasilimali zetu katika kupambana na changamoto ambazo tunapitia kama bara na katika nchi ambazo pia tunapitia, na pia katika kusimamia Uafrika na kuamini katika vitu ambavyo vinatokana na Waafrika wenyewe, badala zaidi ya kuwa na imani ya kwamba vitu bora ni vile ambavyo vinatokana na wenzetu ambao wameendelea ama taasisi ama nchi za kimagharibi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo wameweza kuwaonyesha kwa viongozi wengine wa sasa.
Hapo hapo wakati unazungumzia waasisi wa ambao walikomboa bara la Afrika, umemtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na wengineo. Unadhani ile ndoto yao ya kuitaka kuiona Afrika kuwa moja tutarajie kuiona ama pengine mnaiona nyewe kama wachambuzi?
Jambo la Afrika kuwa moja lina changamoto, ingawaje tumeona mara kadhaa baadhi ya viongozi wamekuwa wakisema kwamba wanataka Afrika iwe moja, lakini swala la msingi sana ambalo unaweza ukaliona ambalo kwa sasa limeweza kufanyika, kwa sababu hata hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini kwanza kwenye ushirikiano imara wa hizi kanda ndogo ndogo, na unaweza ukaona kwa mfano hata Rais Magufuli akiwa mwenyekiti wa SADC katika vikao alihimiza kwamba lazima nchi za SADC ziweze kushirikiana na kufungua mipaka ya kiuchumi, ikiwa ni mwanzo sasa wa kutengeneza msingi wa kuelekea kuwa na Afrika moja ambayo itakuwa na ushirikiano wa kiuchumi. Kwa sasa inakuwa ngumu kwa sababu hizi nchi za Kiafrika viongozi wake wanatofautiana mitazamo na namna wanavyoamini katika Uafrika. Kama nilivyosema, unaweza ukaona katika changamoto hii ya kiafya ambayo imetokea, baadhi ya viongozi wamechukua zaidi mikakati ya kimagharibi badala ya kuchukua mikakati ambayo ina uhalisia wa Kiafrika, na badala ya kufuata maelekezo ya wataalamu wao wa ndani, wamekuwa zaidi wakijielekeza katika wataalamu wa nje. Hivyo hivyo hata katika sera zao za kiuchumi unaweza kuona hazielekei katika umoja, kwa sababu umoja unajengwa na hizi nchi kushirikiana. Mathalan nimesema, unakuta Rais Magufuli alisema mara kadhaa kwamba ataacha mipaka ya Tanzania wazi ili zile nchi ambazo zinaitegemea Tanzania ziweze kuendelea kuitumia Tanzania, kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia wenzetu, kwa sababu imekuwa ni desturi yetu ya kuwa na ujirani mwema na kutoacha Waafrika wenzetu toka tulivyopata uhuru, ambavyo rais wa kwanza aliwasaidia Waafrika wengine katika kupambana na ukombozi wa kisiasa, na sasa unaweza kuona kwamba tumewasaidia wenzetu katika kupambana na changamoto za kiafya, lakini unaweza kuona baadhi ya viongozi kadhaa walikuwa wanaweza kuthubutu kutaka kufunga mipaka na nchi zingine za Kiafrika. Kwa hiyo ile tayari unakuta inatia mashaka lile lengo zima la kuwa na Afrika moja, kwa sababu hamwezi kuwa moja katika utengano, hususan katika utengano wa kiuchumi, wa kisera, na hasa pale mnapokosa mashirikiano ya ukaribu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, ingawaje tunaamini tunaweza kufikia, ingawaje hatua tunapiga ni ndogo ndogo, lakini tunaweza kufikia hapo siku za baadaye ama vizazi vijavyo.
Nikushukuru sana kwa kujumuika nasi katika TBC Aridhio, hasa tukijadili kuhusiana na namna ambavyo viongozi hao wamelikomboa bara la Afrika.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.